Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Jumapili njema hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu sana tena siku nyingine hii tunakutana hapa na hapo kusogezea vichwa hivi vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Jumapili njema kabisa tarehe 7 mwezi huu hapa wa 7 mwaka 2019, 7/7 hii leo. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee vichwa hivi vya habari vya haya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo Jumapili. Kama kawaida, basi ni gazeti la Mwanaspoti ndio linakuwa limetawala hapa juu, na wanakuambia kwamba Zahera ashusha mkwara mzito, atangaza vita mastaa wa tua da, anakuambia Amunike afunguka mazito. Umeona, anakuambia hapa AFCON leo Jumapili ni Algeria pamoja na Guinea. Aha, ni saa 4 usiku. Anakuambia hiyo ndani kwa Nance, ukauzu wote mwisho getini. Arsenal wanapiga sala huko. Anakuambia striker Simba ashtuka kocha. Anakuambia Mwanaspoti katika ukurasa wake wa nyuma hapo anakuambia mabadiliko UEFA kuja na mfumo kuziokoa Manchester United Arsenal. Gazeti la Dimba wanakuambia huu hapo usajili uliokamilika. Anakuambia usajili mpya Yanga waiteka Morogoro. Balinya Shibumana Bigirimana gumzo kila kona. Anakuambia njaa sasa basi Yanga Sport Club Peter Manyika mlisi wa Ponda Mali. Anakuambia dau la Okwi lazidi kupanda. Anakuambia Azam yaanza vita Kagame, picha kamili la Gadiel Michael. Papa Zahera apiga mkwara nyota wapya. Gazeti la Dimba anakuambia huu hapo usajili uliokamilika England. Anakuambia hawatani Manchester United kushusha kifaa kingine. Wakala athibitisha Pogba kuondoka. Everton anakuambia Kariobangi Sharks vitani leo. Gazeti la Habari Leo anakuambia askofu akemea utekaji, chuki na kiburi. Magufuli Uhuru wataka ushikamano kiuchumi, waafikiana Kenya kununua gesi kutoka Tanzania. Wapanga kuwakutanisha Mama Nyerere na Obote Kenyatta. Anakwambia Wizara ya Ardhi kubana wadaiwa sugu kodi ya pango. Anakwambia awamu ya tatu hakiki taasisi za kidini kijamii Julai 15. Katika michezo hapa anakwambia Bigirimana na Sibomana waifuata Yanga Morogoro, ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hii hapo habari kwa nyuma. Hapo anakwambia Baraka the Prince abembelezi shabiki. Anakwambia Bigirimana Sibomana waifuata Yanga Morogoro. Kilomoni awapa neno Mo Dewji pamoja na Nkwabi. Twende katika gazeti la Mtanzania wenyewe wanakwambia JPM Kenyatta wakubaliana maeneo manne ya biashara. Wanyama wamkaribisha Samatta EPL. Haya, hapa nakwambia hapa padi aliyesimama altareni miaka 70 atimiza miaka 100 asimulia alivyotaka kupigana na askofu pamoja na kufikisha karne. Anatumia teknolojia ya kisasa mitandao ya kijamii kama kawaida. Anakwambia hapa NMR waja na dawa ya asili inayotibu tezi dume. Mnada mali za Mbowe waacha deni. Kama unavyoona hapo katika habari picha, vitu kibao. Tanzania ukurasa wake wa nyuma anakuambia goli Gauf aishangaza tena dunia. Yanga wapata mlisi wa Gadiel Wanyama amkaribisha Samatta EPL. Wananchi hapa wanakwambia kaka yake Lissu ajitenga na uchaguzi mdogo. Anakwambia aliyesota miaka 20 jela. Anakwambia oa aliyehukumiwa kifungo cha maisha. Haya, Magufuli Kenyatta wakubaliana mambo matano. Pia anakwambia ziara ya Kenyatta na diplomasia ya uchumi wa Afrika Mashariki. TLS yatoa tahadhari wanaopinga sheria ya NGO.
Pia kupewa nyama wao wa kivutio banda la maliasili, mali za Mbowe zapigwa mnada Dar es Salaam, Magufuli Kenyatta wakubaliana mambo matano. Ukurasa wa nyuma hapa wanakwambia Mulike aipa serikali mtihani mitano Stars siku 15 safari ya East Africa AFCON. Mzalendo wao wanakwambia Dr. Bashiru ataka vijana wasikubali kutumiwa na wanasiasa. Mchwara kimataifa UN yazitaka pombe pande zinazopigana Libya kurejea mezani, wadaiwa sugu ardhi hapatoshi. Gesi ya Tanzania kuuzwa Kenya. JK akunwa na kasi ya uchumi wa viwanda. CCM UMG za mwenzi Captain Komba. Okay. Ukurasa nyuma Mzalendo anakuambia kampuni mbili za pigana vikumbo ligi kuu bara. Griezmann aiponza Baka. CCM UMG za muenzi Captain Komba kwa kuendeleza vipaji. Mpenzi mtazamaji, kama unavyojua Jumapili magazeti yanakuwa sio mengi sana. Basi tunaishia hapo katika magazeti yetu haya hapo ya Kiswahili ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo. Basi tukutane kesho tu kama kawaida.